Awali ya yote niseme tu kwamba nipo hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye alipaswa awe mgeni rasmi, lakini pamoja na hayo niseme machache tu kuhusiana na maonyesho haya, wiki ya mavuno ambayo ilikwenda kwa kauli mbiu ya anza na ekari moja. Kwanza niwapongeze sana JATU PLC kwa ubunifu, kwa wazo la ubunifu la kuanzisha hii kampuni ambayo kwa kweli katika wiki hii nzima wameweza kutoa elimu nzuri sana ya kuhusiana na kilimo cha kisasa, kilimo chenye tija na hatimaye kutangaza fursa mbalimbali. Vizuri zaidi ni kwamba JATU PLC kwenye mnyororo mzima wa kilimo wao wanaweza kukupa fursa. Kwanza, unaweza kulimiwa shamba lako, unaweza ukakopeshwa. Kwa hiyo mbegu za kisasa na utaalamu mbalimbali kupitia kwa maafisa ugani waliokuwa nao, vijana tunaweza kujiajiri kwenye engo hiyo. Tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu, na kwa kufanya hivyo nikuhakikishie ndugu meneja kwamba unaisaidia sana serikali kuweza kuwaelimisha wananchi kuweza kushiriki kwenye shughuli hizi muhimu za kilimo ambazo mwisho wa siku zitawapatia kipato na pengine zitaweza kuondoa wimbi la vijana ambao wanakaa vijiweni, wanashinda kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuzungumza, kujadili mambo pengine ambayo hayawaletei manufaa sana. Mimi mwenyewe binafsi nimehamasika, nitaanza na ekari 2. Nimeambiwa mna mashamba huko Njombe ya maparachichi, mimi nitaanza na heka 2 za maparachichi, ikiwa ni maandalizi muhimu sana ya kujipatia kipato cha ziada, lakini maandalizi ya kustaafu pia.
Maonyesho haya yalianza tarehe 30 mpaka tarehe 8 na hadi leo tarehe 5 siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 9 2021. Maonyesho haya yalikuwa na kauli mbiu ya anza na ekari moja. Yalilenga kutoa elimu ya kilimo chenye tija, kilimo biashara kinachoendeshwa na kampuni ya JATU PLC kwa kuanzia na ekari moja kwa lengo la kuwafikia Watanzania kila kanda, kila mkoa na hatimaye kila wilaya. Lakini kwa kuwa haya ndio maonesho yetu ya kwanza na ya kikanda, tunaamini huu sio mwisho. Tutakuwa tukikutana tena kwa kuanza na kanda kaskazini mkoa wa Arusha kwa kukutanisha tena wakulima na wadau wengine. Kwa wakazi wa mikoa ya jirani, tunapenda kwa taarifu kuwa huu ni mwanzo tu na maonesho kuhitimishwa leo mkoani Arusha kunawapatia fursa mikoa mingine ambayo wiki ijayo tunahamia mkoa wa Kilimanjaro kuanzia tarehe 13 mwezi wa 9 2021 hadi tarehe 19 mwezi wa 9 tutakuwa mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo JATU PLC tunatoa wito kwa taasisi zingine zinazojihusisha na kilimo cha kisasa pamoja na mnyororo wa thamani kuwafikishia huduma na elimu wakulima. Kwa kufanya hivyo basi, hatimaye tutaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo na uchumi wa taifa, kwani JATU PLC inafanya yote haya kwa kuwa tumekuwa tukilelewa chini ya Wizara ya Kilimo katika mkakati wa kitaifa kuhakikisha vijana.
Nitoe pongezi kwa JATU katika maonyesho haya ambayo yamefana na washiriki wote kwa ujumla. Kikubwa, program kama hizi, Mheshimiwa Mkurugenzi, na meza kuu zinatoa elimu kwa jamii. Lakini kikubwa pia ambacho nimejifunza, Watanzania hivi sasa wanapenda kutumia vyakula vya asili, lakini changamoto iliyopo ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuanzia hatua ya uandaaji wa mbegu na mimea inapokuwa shambani na kadhalika. Lakini JATU wameweza kujitokeza na kutoa elimu hii. Inatoa wito kwa wadau wengine wawe wana moyo wa namna hii.
Tunashukuru sana JATU kwa kutualika kuhudhuria maonyesho haya. Tumejifunza mengi kwenu na nafurahi sana kauli mbiu yenu kwamba wiki ya mavuno anza na ekari moja. Niwatakie kila la heri, tuko nyuma yenu na nitakuwa balozi kwa hifadhi ya taifa ya Arusha na wenzetu wengine wa hifadhi nyingine kwamba tumefikia wakati sasa wa kuondoka kwenye umaskini kwa kujiunga na JATU.
Kwa majina naitwa Dativa Koyanga, mkurugenzi wa Datieco Investment Limited. Inahusika na kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji wa matone. Tunauza drip lines, Greenhouses na mabwawa ya samaki na kuhifadhia maji. Tunawashukuru kwa maonyesho haya yaliyofanyika hapa Arusha. Ni platform iliyotusaidia sisi kujitangaza kwa wakulima wadogo, wale waliokuwa na uoga wa kulima kuanza kidogo kidogo. Tumewapa elimu na mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Tunashukuru kwa hilo na tungependa maonyesho haya yaendelee kuwepo kila mwaka.
Kwa majina naitwa Francis Ernest Shirima, ni mkazi wa Arusha mjini, ni mkulima mdogo mdogo. Nimevutiwa na maonyesho haya kuja kujifunza kilimo na biashara, na napenda sana kulima. Ndio maana nikaja kufika kwenye maonyesho haya kuona mbinu mpya za kilimo, mbinu za kisasa na namna ya kulima kisasa ili niweze kupata faida.
Okay, sawa. Hapo kwenye kulima kisasa kuna changamoto ya hizi zana za kilimo, matrekta na mavitu mengine yamekuwa ni changamoto kwa wakulima hasa vijana. Wewe unaambia nini serikali katika kuhakikisha kwamba hizi zana zinatolewa kiurahisi?
Ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituwezeshe wakulima, hasa wakulima wadogo tunaoanza kuingia kwenye kilimo, ili tuweze kuvutiwa zaidi na swala la kilimo, hasa kwenye umwagiliaji. Matrekta sio bado, lakini tunaelekea huko. Ila tukianza kwenye zana za umwagiliaji, tuna changamoto ya umwagiliaji, pampu za kumwagilia na vifaa vyake na mambo mengine.